Ningependa kutambua uwepo wa mgeni rasmi ambaye ni waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, pia naibu spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Musa Zungu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Warid, mwenyekiti Salim Abdalla, mwenyekiti wetu wa club Murtaza Mangungu. Ningependa kinamna pekee tutambue uwepo wa Jaji Mihayo ambaye yeye ni mwenyekiti wa baraza la washauri la Simba. Ni muhimu sana kutambua hii, ndio maana yuko pale. Wadhamini wetu tunashukuru sana kuwepo, na kila mmoja aliyekuwepo hapa, bodi yetu ya wakurugenzi, wadhamini wetu tunawashukuru sana. Mara zote tumeamini katika umoja, na ndio maana leo mlioangalia mitandao yetu mtakuwa mmeona tumesema Simba wanawinda pamoja, Simba wanafanya mambo mengi pamoja. Ndio maana tukaona hatuwezi tukazindua jambo jema kama hili bila kuwa pia na futari kwanza kwa ajili ya kuwatambua wenzetu ambao sasa hivi wamefunga. Tunawatakia funga njema wote, na tunatambua hata Wakristo walio Kwaresma pia tunawatakia Kwaresma njema sana. Kimsingi tunachokuja kuzungumzia hapa ni kugeuza mapenzi yetu ya klabu hii tunayoipenda sana ya Simba Sports Club kuwa kumbukumbu zitakazodumu maisha mengi sana yanayokuja. Tunatambua Simba ilianzishwa mwaka 1936, lakini sisi tuna dhima, tunataka tuwe klabu inayoongoza barani Afrika, lakini tunaamini ili tufikie ndoto hii ni lazima tufanye mambo mengi ya msingi, kwa mfano kutumia heritage yetu au historia yetu adhimu kabisa, kutumia utaalamu, kutumia mapenzi yetu, na leo hii tunageuza yale mapenzi kuwa jambo jema kwenda mbele. Lakini tunachozindua ita Simba Executive Network ni nini? Hili ni kundi la watu wanaofikiri sawa sawa, sawia, wenye malengo moja, wenye lengo la kuifanya Simba iwe juu pale ya kuwa klabu inaongoza Afrika. Kwa la kwanza ni watu wanaofikiri sawa, lakini ni watu wenye kulenga kuja kuacha alama itakayodumu kwa miaka mingi sana. Ofisini kwetu pale tuna picha ya hayati Rais Karume wa Zanzibar akiwa anafungua jengo letu la Msimbazi pale mwaka 72. Marehemu hayati Rashid Kawawa naye alikuwepo. Tuna nafasi nyingine na sisi kuingia kwenye historia iliyotukuka ya klabu hii ya Simba. Ndio maana ya kuacha alama. Lakini pia hawa ni watu ambao watakuwa na malengo ya kuja kufanya projects ambazo zitalenga kuchachusha timu yetu, vijana wetu, ili kuweza kukuza mpira wetu na kufikia malengo yetu ya klabu yetu. Sasa Executive itafanya nini? Kwanza ni kujikita kwenye projects ambazo nasema zitaenda kuacha alama kubwa ndani ya klabu ya Simba, lakini pia ndani hapa kuna watu wenye utaalamu mwingi sana, uwezo mkubwa sana. Simba imesheheni watu wenye karama nyingi, tunataka tuzitumie. Nikiangalia meza ya high table pale, kuna wachumi, kuna wanazuoni, kuna wafanyabiashara, kuna wanasiasa, kuna wataalamu wa sheria. Naona hiyo ni meza moja tu. Hizi meza nyingine zina watu wenye karama nyingi sana. Sisi tuna lengo ya kuzitumia karama hizi kuiendelea timu yetu kwenda mbele. Ni timu tunayoamini kwenye wingi wetu na ubora wetu wa pamoja. Lakini la tatu ni kuongezea thamani Simba. Mara zote mashabiki na wanachama wetu tumejikita kwenye kuhakikisha kwamba ushabiki wenu na wanachama wenu unakuwa ni wanachama wenye thamani kubwa. Tulianza na mashabiki wetu wote kwa kuanzishia akaunti za benki na faida luluki. Sasa tumejikita kwenye kundi hili maalum ambalo nalo tunataka tutumie uwezo wao wa fikra, akili na hata michango yao ya mali na mali ili tufikirie mbele.
La nne ni sisi tunaamini katika watu wanaofikiri pamoja, collective thinking, tunaofikiri pamoja, tunaolenga mbele pamoja. Lakini tunataka tuirejeshe klabu hii karibu yenu zaidi. Ni nyinyi wenye klabu hii. Tunafanya hivi kwa vitendo. Sasa Simba Executive Network itafanyaje kazi? Angalia jinsi Simba tunavyoamini kwenye ugatuzi wa madaraka, ugatuzi wa utendaji. Simba Executive Network itakuwa na viongozi wake ambao watawaongoza wenzao wanaofikiri sawa katika malengo haya ya kimikakati tunaenda kuyaleta. Kinamna ya pekee nimshukuru sana naibu wetu spika ambaye alikubali kulilea kundi hili la viongozi. Tumpigie makofi mengi sana. Naibu spika huyu ambaye huwa anapiga simu usiku kujua matokeo, kufuatilia vitu, ndio atakayewalea viongozi hawa. Ni mlezi adhimu kabisa. Lakini mwenyekiti wake ni Abdurazak Badru, tunaomba tumpigie makofi. Makamu wake ambaye leo ana udhuru ni Faruk Bagoza, tumpigie makofi pia, huko aliko atayasikia makofi yetu. Katibu wake ni Dr. George Ruhago, yupo hapa, tumpigie makofi. Lakini ana msaidizi wake mahiri tu Richard Mwalwiba, naomba naye asimame. Tunamweka hazina mahiri kweli kweli Adam Mihayo, ambaye bahati mbaya amesafiri, hayuko nasi, lakini anatambua tukio hili na amekubali kazi yake. Nadhani kwa uhakika mnaweza mkaona viongozi hao walivyo imara jamani. Ni kweli si kweli? Sasa hawa ndio tukwenda kuongoza Simba Executive Network. Tutakachokifanya, tutambue kwamba chombo chenye madaraka makubwa ya Simba ni bodi ya wakurugenzi. Haitaachwa nje kwenye kuhakikisha kunakuwa kuna good governance na ushirikiano katika utendaji. Bodi hii yenyewe ndiyo itakayokuwa ina approve miradi ambayo sisi management tutaipeleka, na Simba Executive Network wao wataridhia kusema miradi yetu ya kimkakati mwaka huu tunaotaka kutekeleza ni upi, na tutaenda kutekeleza miradi hiyo. Lakini kwa kuwa sisi ni waamini wa utawala bora, kutakuwa na auditor maalum ambaye atakuwa anakagua utekelezaji wa miradi hii na kupata ripoti. Lakini kutakuwa na vikao vya kila robo mwaka pamoja na viongozi wa Simba Executive Network, ambao wao pia wanachama wote wa Simba Executive Network watakuwa wanakaa mara mbili kwa mwaka ili kukutana na kuweka mikakati ya pamoja. Niseme kwamba nimewataja viongozi wote kwa majina, niende kwenye faida zake ni nini. Najua wenzetu wa CRDB watu hapa watazungumza kwa kina zaidi, lakini moja kati ya faida kubwa ni kwamba ni kuwa na fursa adhimu kabisa maishani mwako kuacha alama ya ndani ya Simba kwenye klabu unayoipenda sana. Tutakachokifanya sisi, michango yenu tutaitambua. Ukienda kwenye hii miradi kutakuwa kuna andiko linaonyesha mradi huu, kitu hiki kimefanywa na watu hawa, mtabakia kwenye kumbukumbu adhimu sana. Tunajua wadhamini na wafadhili wengine huwa wanaandika maneno kwamba mradi huu umefadhiliwa na watu wa sehemu fulani. Naamini watu wa Simba Executive Network wafanye miradi hii iwe katika sura hiyo. Lakini kingine, kutakuwa kuna faida luluki ya kuwa na kadi maalum ambayo itawawezesha kupata faida nyingi sana yenye hadhi kubwa, nadhani CRDB wataelezea kwa undani. Lakini kila mwaka utapata jezi ambazo zimeandikwa majina na special package kwa kila mtu ambaye ni mwanachama wa Simba Executive Network. Kingine ni tickets za bure kwenye mechi kubwa, na hizi tunazungumzia VIP tickets na special treatments, na hata kwenye mechi zile za watani wa jadi mtapata, mechi za CAF zitapatikana. Lakini kubwa kupita yote, najua mlioko hapa, ni ile kuthaminiwa na mamilioni ya wapenzi wa Simba kwamba nyinyi ni chachu ya maendeleo ya klabu mnayoipenda sana. Lakini niseme hivi, siku ya Simba Day, Simba Executive Network mtakuwa na eneo lenu maalumu la kukaa, lakini pia mtakuwa na fursa adhimu ya kukutana na wachezaji Pale ambapo tutawapangia fursa hizi. Lakini kupata punguzo la mabei kwenye maeneo mengi zikiwemo gym, maduka na maeneo mbalimbali. Lakini jingine kupata bima ya maisha ambayo CRDB wataelezea kwa undani wake. Lakini kingine ni kupata fursa ya kutumia vile vitu mlivyotengeneza. Kwa mfano, tuna project moja mwaka huu ni kurudisha ule uwanja wetu wa artificial turf wa Bunju ambao umeharibika kidogo urudi kwenye hali yake ya kawaida. Mnaweza mkaamua kwenda kucheza mechi zenu pale na maveterani wenzenu na kufanya shughuli kadha wa kadha kwenye maeneo ambayo nyinyi mmeyachangia. Lakini jingine ni kupata taarifa za moja kwa moja kwa klabu yenu kupitia ile mikutano tuliyosema na viongozi wenu. Hili ni kundi maalum linahitaji treatment maalum kama hizi. Tuseme tunajiungaje na kundi hili maalum? Je, wewe uko kama sisi ambao tunataka kuacha alama? Tunaamini kabisa kwamba kwa mchango wa milioni 1.5 kwa mwaka, ambao pia ndani yake kuna faida hizo nyingi nilizozielezea, ambao CRDB watazielezea pia, utalipa zaidi, lakini pia utaweza kuchangia miradi maalum ambayo tutakuwa tumeichagua kila mwaka kupitia mtandao huu. Lakini utakachokifanya ni kwamba utakuwa na dedicated account ambayo ni ya kabisa kuielewa hii, ambao wanachama hao wataichangia. Leo hii hapa baadaye tutawapeni kila mmoja wenu fomu ya kujiunga ambayo pia tulikuwa tumeiweka kwenye website ambayo itakuja na tutafacilitate au kuhakikisha kwamba mnajiunga na mtandao huu na kuhakikisha kwamba faida hizi mnazipata kwa uhakika kabisa. Jambo la mwisho ambalo ningependa kuzungumza, projects ambazo tumezipanga ziwe mbele yetu. Kwa mfano, tukiangalia hapa, hapa ni Bunju kwa wale ambao hawajafika Bunju. Na nirudie tena kusema kwamba mnaona uwanja ule wote umewekwa ukuta na hii ni eka 24. Niseme kwa sasa hivi kwa mfano, vijana wetu, timu ya vijana wakikodi uwanja wa kucheza, wakifanya mazoezi jioni laki nusu, laki na nusu. Sababu senior team ni uwanja official ule ni majani ya kawaida. Ule mwingine tuweke majukwaa, tuweke kadha, kazi ya Simba Executive Network na lenga kutimia ndoto hii mwaka. Sasa ukipiga hesabu ya kukodi viwanja tunatumia 750,000 kwa siku moja. Tunazungumzia milioni 25 kwa mwezi mmoja. Mara 12 ni milioni zaidi ya 260. Ndio maana tunaona projekti hizi ni project za mikakati ili kuweza kushusha gharama na kusonga mbele. Kupitia mtandao huu na wa challenge tu hapa, mtaenda kuchagua wenyewe. Hizi ni changamoto. Mwaka wa pili tunalenga kujenga hostel. Kwa nini? Yenu kwa mwaka inatumia jumla ya shilingi milioni 600, milioni 600 kukodi maeneo ya malazi ya club zetu za senior, youth pamoja na wanawake. Ni hela nyingi sana. Lakini tunapochanga na kwenda kujenga, tunaiondoa hela hii kutoka kwenye gharama kurudisha kwenye uwekezaji endelevu wa klabu inayotaka kuwa klabu endelevu barani Afrika. Maneno hayavundi mfupa, bali vitendo ndio huwa vinavunja mfupa na kuleta maendeleo makubwa. Nashukuru sana kwa kunisikiliza na niseme kwamba pamoja tutaleta mafanikio kujenga yetu na kuacha alama zitakazodumu milele kupitia Simba Executive Network.